Haya, sasa mtazamaji, tujitenge kidogo na masuala ya uamuzi wa mahakama ya upeo ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wanakandarasi wanaohusika na miundo msingi ya awamu ya pili ya mtaala wa elimu wa CBC kuhusu malipo kamili mara tu ujenzi wa madarasa mapya utakapokamilika.
Kulingana na Profesa Magoha, madarasa yaliyokusudiwa kuwapa nafasi wanafunzi wanaojiunga na elimu ya Junior Secondary yatakuwa tayari kufikia siku ya Ijumaa.
Siku ya Jumatatu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alizindua madarasa mapya ya awamu ya pili ya mtaala wa elimu CBC kwenye shule za sekondari za Dagoretti na Ruthimitu. Profesa Magoha alisema matayarisho yote yamekamilika kwa kundi la kwanza la wanafunzi kujiunga na elimu ya Junior Secondary.
Now the balance which we have, which is about 6 to 7%, are classrooms which are equivalent to about 300, and they are not starting from the ground. The majority of them are at roofing level. About 90% of them are at roofing level, with a few at walling level.
Aidha, Magoha aliwahakikishia wanakandarasi wanaohusika na miundo msingi ya mpango huu kuhusu malipo kamili mara tu ujenzi wa madarasa mapya ya mtaala wa elimu wa CBC utakapokamilika.
We have a little hiccup here in Nairobi and in the coastal region. Most of the Rift Valley is now doing well. We have about 7 counties there that have completed at 100%. We have issues with the Elgeyo Marakwet and Kericho, and we are focused there.
Profesa Magoha aliwahakikishia wadau kwamba hakutakuwa na mabadiliko yoyote kwenye kalenda ya shule kuanzia sasa na kwamba kalenda hiyo itarejea hali yake ya kawaida kufikia mwaka 2023. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.